Sema amen. Halo? Ndio za leo bwana. Unaongea na mtumishi wa Mungu hapa. Subiri, msipige kelele, msipige kelele. Unaongea na mtumishi wa Mungu hapa, unasemaje?
Hivi ndivyo ambavyo tunazidi kusonga mbele kwa njia ya imani, nao wakamshinda kwa neno la ushuhuda, kwa damu ya mwana-kondoo. Lakini ni ushuhuda kwa sasa. Nipo na kakaangu, atajitambulisha, anaitwa nani, ametokea wapi na Mungu amefanya kitu gani cha tofauti maishani mwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Aha, jina unaitwa nani na umetokea wapi?
Kwa jina naitwa Lusungu Geoffrey Mchena, ni mzaliwa wa Kidege Mbila, naishi Makambako.
Unaishi Makambako mtaa gani?
Goligota.
Goligota. Hebu tuambie nini umetendewa na Bwana Yesu?
Now tell us what Jesus has done for you.
Mimi nashukuru kwa sababu nikuta mambo yanaenda sivyo, nikaona bora nikimbilie kwa Yesu. Nikawa ndo nimekuja hapa kanisani. Nikawa nimefika mara ya kwanza, nikamkuta kiongozi, nikamwambia bwana na mzigo huko nyumbani. Akanambia unaweza kaenda kuchukua. Nikamwambia peke yangu siwezi kwenda kuchukua, labda tuongozane wote. Ndio nikawa nimeenda naye mpaka nyumbani nikauchukua, nikaa nao mpaka kanisani.
Okay. Ni mzigo gani labda huo ambao wewe mwenyewe ulishindwa kuubeba mpaka uongozane na mtumishi wa Mungu?
Yaani ilikuwa ni hilisi kama ni uchawi.
Irizi.
Ndio.
Zilikuwa irizi ngapi?
Mbili.
Zilikuwa irizi mbili.
Ndio.
Na zilikuwa zimevalishwa nini?
He took something from the witch doctors,
Shanga.
Zilikuwa zimevalishwa shanga.
and there was chains inside them.
Sasa mimi hapa waganga hawa, shanga ni mapambo. Sasa kwa nini wanapamba kwenye irizi? Shanga zina nini?
They're putting chains inside an item that he took from the witch doctor.
Inabidi tuulize tena vizuri hizi shanga zina nini? Siri. Sasa huyu mganga wewe kumuuliza kwamba hizi shanga ni mapambo, kwa nini zivalishwe kwenye irizi?
Mimi sikumuuliza kwa sababu alivyonipatia tu ndo nikatoka nacho, sikumuuliza. Nichukulia barabara kuelekea Ludewa, kuna sehemu moja kwenda Mawengi.
Kutoka Mawenge.
Ndio.
Kwa hiyo kabeba irizi kutoka Mawenge. Ulilipa shilingi ngapi?
300,000.
300,000.
He paid 300 to get that item from the witch doctor.
Kwa hiyo gharama ya hizo irizi ilikuwa 300,000. Sema Yesu
Say Jesus!
Yesu anaponya bure
anaponya bure. Sema bure.
Say Jesus can heal without payment.
bure.
Na lengo lilikuwa ni nini la kuchukua huo uchawi?
Lengo na mazumuni kwamba maana nilikuwa nashinda kwenye magari. Nilikuwa nimeanza nikaitwa leo kwenye gari leo, nikakaa wiki moja mbili. Dereva akamwambia gari naenda gereji, mpaka mwisho wa siku utashangaa gari imetoka gereji huitwi. Lengo langu kubwa nichukue ili nipate kazi.
Mambo yalikuwa magumu zaidi kutoke kimaisha.
Say that he thinks his life was hard,
Ndio. Nilivyo
Sasa ulipochukua hizo irizi ulitoka kimaisha.
full of challenges.
Hapana, mambo ndio yalizidi kuwa magumu zaidi.
Mambo ndio yalizidi kuwa magumu zaidi.
Nikawa nimeuchukua Ludewa, kipindi hicho nilikuwa nafanya kazi za kuchana mbao Ludewa. Nikawa nimechukua, akaniambia bwana ukifika nyumba, akaniambia ninunue kitambaa cheupe ambacho hakijatumika. Na mimi ndio akanipa na dawa, nikaenda kweli pale nikachukua kile kitambaa cheupe.
Hapo huyo ni mganga.
Nikachukua kile kitambaa cheupe nikarudi nao nyumbani.
Hebu niambie, baada ya kuchukua hizo irizi umekaa nazo muda gani?
Now tell us, for how long did you stay with that thing?
Nimekaa nazo kama miezi mitano.
Umekaa nazo miezi 5.
Ndio.
Na wakati unafanya vitu vyote hivyo na umesema ulikuwa unakaa kwa bosi, bosi alikuwepo wapi na ulikuwa upo na nani maeneo hayo?
Bosi alikuwepo, maana bosi alikuwa anakaa vyumba vya ndani, mimi nikawa nakaa vyumba vya nje.
Hapo hawezi kukuona.
Asingeweza kuniona. Nikawa nimefanya vile usiku ule, akanambia niache mshumaa mpaka inaungua iishe. Ikaacha ikaungua ikaisha. Nikakitoa nikakiweka kwenye kitanda pembeni. Akaniuliza kwamba ni hivyo asubuhi nikampigia simu nikamwambia nishafanya, akaniambia basi subiri mpaka muda fulani nitakupa majibu kama umefanya sahihi au umekosea. Akakaa siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu. Akaniambia umefanya sahihi. Nikawa naendelea kukaa nacho. Nikawa naendelea kukaa nacho. Sasa baadaye akaanza kudai hela na mimi hela nikawa sina.
Okay, na alikwambia kwamba ukifanya hivyo vitu kwamba mambo gani yatabadilika au utakuwa mtu wa aina gani?
Aliniambia kwamba nitakuwa na hela, nitakuwa na maisha mazuri kazini, nitakuwa niko vizuri, naaminika na mabosi. Ndio.
Na akasema itachukua muda gani labda wewe kubadilika?
Aliniambia wiki mbili. Nikakuta tu siku zinaenda, siku zinaenda, baadaye nikakuta tayari nimeshaanza kutingana na bosi. Nikawa nimeanza kutingana na bosi, nikampigia simu, alo, mimi nataka niondoke. Na kweli nikasafiri, nikaondoka nacho kile kifaa, nikachukua kwenye begi na nikachukua kwenye mfuko na box, kwenye kibox naweka kwenye mfuko, nikasafiri nacho mpaka Makambako. Kipindi hicho mke wangu akawa yupo kwao kijijini kwao Ninga.
Na umesema una mke, alikuwa hajawahi kukiona hata mara moja hicho?
Alikuwa hajawahi kukiona kwa sababu yeye alikuwepo yuko Makambako, mimi nipo kule.
Kwa hiyo kipindi upo na umechukua huo uchawi hajawahi kuuona na hujawahi kumwambia chochote.
Nilikuwa sijawahi kumwambia, ila sasa wakati nimerudi Makambako nikaa siku ya kwanza, siku ya pili na yeye akarudi. Ndio akaanza kunipigia kelele, umeniletea uchawi nyumbani kwangu, mimi sitaki. Akanambia leo leo natupa, njoo uhamishe utoe vidudu vyako. Nikamwambia usifanye hivyo, ngoja nirudi. Nikaa nimembembeleza pale akatulia. Nikaendelea kuishi, nikaendelea kuishi. Kadri ninavyoendelea kuishi mambo yakawa ni magumu. Nikawa nimeandika barua za kazi, wakaniambia nisubiri baadaye watanipa majibu. Nikapeleka barua ya kazi kwa Sarafina, kimya hadi leo sijaipata majibu. Nikawa naendelea kufanya kazi. Yaani kila sehemu nikienda siwezi nikakaa wiki. Baadaye nikakuta tayari nimeanza kuwa tapeli. Yaani natapeli watu hela, ninachokifanya hakieleweki. Natapeli hela, ninachofanya hakieleweki.
Yaani unatapeli kivipi? Yaani kazi ya aina gani na unawaambia nini?
Yaani naweza nikaenda hivi nikamwambia bosi labda naomba hela shilingi fulani. Naweza kanipa hata 200,000 au 100,000. Naweza nikafanya kazi siku ya kwanza, ya pili nakimbia.
Baada ya hapo kitu gani kilikufanya jana ulete huo uchawi?
Juzi nikawa nasikiliza mahubiri saa 2 usiku.
Ijumaa saa 2 usiku.
Ndio, maana kabla ya hapo nilikuwa nimefikiria kupeleka niende kanisani hivyo hivyo.
But I listened to the radio.
Nikawa nimeenda, kuna kanisa nimeenda hapa Makambako,
Kuna kanisa hapa ulienda Makambako, kila mtu kuna kazi yake amepewa.
ndio wakaniambia kuona tu na mtumishi nitoe 100,000. Nikawa sina hela.
Yaani kuonana tu na mtumishi laki. Sio mchezo, kuna watu wanapiga hela.
Ndio.
Unajua kuna watu wanapiga hela jamani. Alafu cha ajabu sasa, unajua Yesu aliongea. Alisema jamani, msipate tabu. Msipate.
Jesus said, do not be in
Ukaambiwa kumuona nabii laki.
Nikaambiwa kuona mnabii 100,000.
Mlikuwa wangapi?
Tulikuwa ni watu wengi, wengine walienda pale wanatembelea magongo kwa sababu tulikuwa hatuna hela, tukarudi. Wakatupa fomu.
Wanatembelea magongo laki. Kuna fomu.
Ndio. Wakatupa fomu kama tukajaza, tukipata hela turudi tena. Toka nilivyoenda hapo sikurudi tena.
Kwa sababu faranga yenyewe na wewe ukawa huna. Sawa sawa. Sasa hizo hazituhusu sisi. Sisi tunamhubiri hapa Yesu wa kweli, Yesu anayeponya, Yesu anayeokoa.
We preach Jesus who were given favor.
Tumepewa bure, tunatoa bure.
Jumapili nikasafiri. Nikaendelea kufanya kazi huko narudi. Hapo naendelea kusikiliza redio hivyo hivyo, nasikiliza nasikiliza. Nimekaa hapa mjini maana nilikuwa Lwangu, nimekaa kama siku ngapi Lwangu. Nikawa nafanya kazi. Yaani kazi ni kubwa. Tulikuwa tunachana mbao. Lakini nimechana siku ya kwanza. Siku ya kwanza nachana tu jino likaanza kunisumbua.
Lwangu ipo mkoa gani?
Njombe. Nikawa nimefanya kazi siku ya kwanza, siku ya pili. Nilivyonipa nikakuta yani roho ya kufanya kazi haipo kabisa. Mpaka nikaanza wenzangu nimetoka nao Makambako hapa twende tukafanya kazi. Nikaanza kuwavunja moyo, kazi haieleweki si nini. Kati yetu kuna mtu mmoja akaenda kumwambia bosi, mbona jamaa yetu anasema hivi na hivi? Mimi bosi nikamkatalia, mimi nikamwambia mimi sijasema hivyo. Sifika nyumbani nikasema saizi yani niwe na hela, sina hela mpaka niende kwa Mkane. Nilipofikiria hivyo usiku sikulala, nililala, yani kila nikilala kidogo naota manyoka mengi.
Sasa ulipofika hapa ukuchajiwa hela?
Many heard through the radio
Hapana.
Hujachajiwa hata shilingi 100.
Hata shilingi 100 sija. Ndio.
Na huo uchawi sasa hivi uko wapi?
Naam.
without natural items.
Uko wapi sasa hivi?
Walichoma jana jioni.
Pigie Yesu makofi, sema power.
Yesterday,
Sema wenye uchawi wote,
Wenye uchawi wote, wenye viti vya ukoo, wenye vibuyu vya ukoo, na
wenye viti vya ukoo, wenye vibuyu vya ukoo, makoti ya ukoo,
and the call,
makoti ya ukoo,
mikuki ya ukoo,
even the arrow,
na mikuki ya ukoo, wote tuichome, wote
wote tuichome, wote tuichome.
read them.
tuichome ule.
Bure.
Na pale wakati kinachomwa, wewe hali yako ilikuwaje? Ulikuwa unajisikiaje yani? Au kuna vitu vyovyote ambavyo ulikuwa unaviona au
Mwili ulikuwa unatetemeka sana. Wakati niko tu madhabahuni pale mwili ulikuwa unatetemeka sana. Tena nilikuwa nakuta joto kali. Mwili ulikuwa unatetemeka sana.
Ndio hali ambayo ulikuwa unajisikia?
Ndio.
Na pindi vimechomwa vile vitu, umepata maombezi na umeruhusiwa kwenda nyumbani mara baada ya ibada kuisha ile ya usiku. Ni vitu gani ambavyo ulikumbana navyo, ulikutana navyo mpaka ambapo kuna kucha asubuhi?
Kwa kweli nilipofika nyumbani, nilifika nyumbani maana nyumbani nimefika kama saa 3 na saa 4 kasoro. Nikafika nyumbani nikala, nikaingia kulala. Sema wakati naingia kulala nikakuta mwili mzito, mzito sana, ila nikaomba, nikaomba, nikaomba. Kama saa 6 hivi kuna kitu kikalia juu ya bati kwa nguvu, pa, na sijawahi kisikia. Nikasema kwa jina la Yesu shindwe. Sijawahi kisikia toka na ile nyumba. Nikamwambia kwa jina la Yesu shindwe. Nikalala, mwili ukawa mzito. Yaani mwili ni mzito kama jiwe, alafu natoa jasho.
Nikamwambia Mungu nisaidie. Nimelala mpaka asubuhi.
Nini ambacho kimetokea kwenye ibada siku hii hapa ya leo baada ya huyo mganga kukutafuta kwa missed call zaidi ya 7 na haukupokea? Nini ambacho kimetokea kwenye ibada ya leo?
Ni kweli nikawa sijapokea, lakini sasa wakati tu kwenye ibada muda ule wanasema kutoa shuhuda, simu yake ikawa inaita. Sasa yule Anapiga yule mganga, ndo nikaambia viongozi, baba na mganga ananipigia simu.
Mganga anapiga.
Ndo nikampa mtumishi aongee naye.
Halo? Ndio za leo bwana. Unaongea na mtumishi wa Mungu hapa. Subiri, msipige kelele, msipige kelele. Unaongea na mtumishi wa Mungu hapa, unasemaje?
Kuna mtu aliomba hii simu jana.
Eh.
Kuna kijana alitumia hii namba ya simu.
Ndio, huyu wewe ni nani sasa? Maana yake anasema wewe unampigia, unamfuatilia, wewe ni nani? Huyu ameshaokoka bwana. Eh? Ameshaokoka huyu, amemkabidhi Yesu maisha.
Haya, sawa.
Na yuko kanisani na uganga na uchawi umeshachomwa.
Mwambie alete chombo changu.
Ya, alete nini?
Alete mzigo wangu.
Alete mzigo wako umeshateketezwa bwana. Ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya. Sema power.
Akawa ameniandikia SMS saizi kwenye simu.
Amekuandikia message saizi tena.
Ameniandikia SMS.
Mara baada ya Apostle Anthony Mkane kupokea simu na kumwambia kwamba umeokoka, umempokea Mungu na vitu vyake vimeshachomwa.
Saizi kaniandikia SMS akasema yeye kama amechoma sawa, ila yeye anajua mapatano yetu. Ndio alivyoniambia hivyo saizi kaniandikia.
Na mapatano hayo ni mapatano gani ambayo mlipatana?
Manake yeye anachodai kwamba mapatano kwamba alisema niende nacho kifaa afu nikakirudisha.
Alikuwa anataka ukarudishe.
Ndio. Lakini sasa mimi nikaona kusema ndio nacho kule sina hela na naona kinazidi mambo yanazidi kuwa magumu, uwezo sina.
Unawaambia nini vijana wenzako kuanzia leo?
What do you tell other youth?
Mimi naambia vijana wenzangu, yani kama wapo ambao walikuwa kama mimi, waache kabisa mara moja na kuokoka.
Asante sana, nakutabiria kuanzia leo.
He's telling others to be saved.
Yesu anakupa kibali cha kazi.
Jesus is going to give you favor.
Kibali cha kazi.
The favor so that you can get a job.
Na mafanikio yatakufuata kama upepo.
And success is going to follow you.
Pigie Yesu makofi katika jina la Yesu Kristo.